Majani ni nini? Tafsiri ya majani ni hali ya kujificha sehemu fulani au ndani ya kitu fulani ama ndani ya huduma fulani, baada ya wewe kwenda kinyume na Mungu ili uonekane bado unashikamana na Mungu. Nimesema majani ni hali ya mtu kujificha katika kitu au sehemu fulani ili dhambi aliyoitenda isijulikane, ama dhambi anayoitenda isijulikane. Bwana Yesu asifiwe. Ili somo litakuwa ni fupi sana, ila nitaomba mtu fulani anisaidie masikio yake ili akafunguliwe mahali hapo ambapo watu wengi tunafungwa, kwamba kuna watu ambayo wanajifunika majani baada ya kutenda dhambi. Yaani mtu ameenda kinyume na Mungu, mtu amepigana na Mungu, lakini anajifunika majani ili ile dhambi aliyoifanya isionekane. Ngoja niende mara moja katika kitabu cha Mwanzo. Niende katika kitabu cha Mwanzo haraka haraka, sura ya 3 mstari wa 7 hadi 8. Ninasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia Takatifu inasema ya kwamba kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana asiwaone. Sorry, ngoja nianze kusaba. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wauchi. Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha sauti ya Bwana Mungu ikatembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa ni habari ya babu yetu Adamu na Eva. Biblia inasema ya kwamba baada ya wale ndugu kwenda kinyume na Mungu, walichofanya hatua ya kwanza, walichukua majani wakajishonea, wakachukua majani wakajishonea nguo wa kwamba wajifiche, kwa sababu walijigundua ya kwamba wako utupu. Hapa ipo sehemu ambayo kuko umakini sana wa Wakristo, ni lazima tutembee nako na umakini wa hali ya juu, kwa namna na hali jinsi gani watu baada tunatenda dhambi tunaenda kinyume na Mungu, ndipo hapo tunaenda kujishonea majani. Yaani kuna majani ya aina nyingi, mtu wa Mungu. Kuna majani ya aina nyingi ambayo watu wengi leo tunajishonea baada ya sisi kufanya dhambi, ama baada ya sisi kujiona kwamba hatuko tena vizuri na Mungu, ama hatuna mpango kabisa wa kuwa vizuri na Mungu, basi tunaamua kujifanyia majani ili watu watuone kwamba bado tuko vizuri na Mungu. Adamu na Eva, Biblia inasema wakajifanyia majani ya mtini kwamba wavae nguo kwa sababu walikuwa wako utupu. Biblia inasema ya kwamba unapokuwa utupu mbele za Mungu, yaani Mungu hakuhesabu wewe kuwa kitu chochote. Yaani utukufu wa Mungu ambao alitia ndani yako, ile pumzi ya uhai imeshaondoka tayari. Sasa wewe hauna tena na pumzi ya uhai, unajifanyia majani ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Shida inayotusumbua ni sisi kujifanyia majani baada ya dhambi. Kuna watu wengi, nimesema kwamba kuna majani ya aina nyingi. Uinjilisti ni majani. Uinjilisti ni majani kwa namna gani? Wakati mimi ni mwinjilisti, ninatembea kinyume na Mungu. Sasa kuliko mimi kujionyesha tu kwamba niko natembea kinyume na Mungu, ila sitaki watu wajue kwamba niko naenda kinyume na Mungu, najiingiza mwinjili. Ni mwinjilisti, ni mwinjilisti, ni mwinjilisti. Kumbe kwa Mungu wewe uko utupu. Bwana Yesu asifiwe. Majani ni nini?
Majani, unakuta mtu anajiweka kanisani, ni mchawi, ni mzinzi, yupo kanisani. Huyo mtu anajifunika majani, majani yake ndiyo kanisa, inamfunika ili watu wamuone ya kwamba yeye ameokoka, lakini wokovu haupo ndani yake. Na hapo ndipo ndio maana Yesu akasema ya kwamba sio wote waniitao, sio wote. Kuna wengine wanamuita Yesu Yesu kwa sababu tu wamejivalisha majani mbele ya wanadamu, lakini kwa Mungu ni watupu sana. Mtu wa Mungu, ninataka niseme ya kwamba kuna hali ambazo zinazoendelea, yamkini tu unaona huyu mtu kweli, huyu jamaa ni majani tu haya. Unakuta mtu amefanya vituko nyumbani, anajiingiza anakuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nyimbo za Injili ni majani tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo za Injili ni majani kwa sababu hautembei kama jinsi Mungu anavyotaka. Ndio maana ninataka nikwambie ya kwamba wakati unapojivika majani, ujue ya kwamba majani kuna mahali yatakauka. Na majani yakishakauka, jua itakupiga, mtu wa Mungu. Jua itakupiga. Shauri wangu ni kwamba uvue majani unayojifunika, uvae wokovu. Vua hiyo majani unayojifunika ili dhambi yako isionekane, ili maovu unayoyatenda ijulikane kwamba na wewe ni mtakatifu, kwamba na wewe ni msafi, kwamba na wewe unatembea kama jinsi Mungu anavyopenda. Kumbe ni jamaa tu fulani ambaye aishajificha kwenye unabii, kumbe huku nilitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anajificha aonekane kwamba ni nabii, mtu anajificha aonekane kwamba ni mchungaji, mtu anajificha aonekane kwamba ni mwinjilisti, mtu anajificha aonekane kwamba ni mwalimu. Hivyo vyote, mtu wa Mungu, ni majani. Kinachotakiwa sio majani, kinachotakiwa kuvaliwa ni ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa mwanadamu ukivae ili uwe na thamani mbele ya Mungu ni wokovu, sio majani. Adamu na Eva walivaa majani wakajificha kwamba Mungu asiwaone. Tukumbuke kwamba walivaa yoyote ilikuwa ni baada ya dhambi. Kabla ya dhambi hawakuvaa majani. Sasa kuna watu wengi baada ya kufanya vituko sana mitaani wanaona watu wameshanijua sana, ngoja sasa na mimi nijifanye kama nimeokoka, ninaenda na mimi kujiingiza kanisani, na mimi kama ni kwaya ninaimba, kama ni kuhubiri ninahubiri, kama ni maombi ninaenda, kila kitu. Lakini kumbe jamani mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu ndugu ni mpagani sana, lakini ni mpagani anayefichama kanisani. Na inakuwa ni ngumu sana kuwatambua, ni ngumu sana kuwahubiri, na ni ngumu sana kuwatambua kwa sababu wameshajivika jina. Mimi ni mtu wa kanisa fulani. Ndugu, kanisa fulani ni majani. Kinachotakiwa sio majani, kinachotakiwa ni wokovu. Yaani umkubali Yesu, uheshimu kama jinsi Mungu alivyokusudia wewe umheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba majani unayojifunika, yani kwenye uinjilisti unapokwenda kufichama, aidha kwenye unabii unapokwenda kufichama, aidha kwenye ualimu unapokwenda kufichama, ujue ya kwamba ipo siku jua litapiga. Jua likipiga majani yatakauka, ndipo siku ambayo mavuno yatakapochukuliwa. Sasa wewe majani tu ambao umejifunika, utabaki utupu mbele za watu wote, na utashangiliwa kama shetani anavyoshangiliwa. Nitakushauri, vaa nguo wakati bado ni mapema. Usijifanyie majani kama babu yako Adamu na Eva. Yote inapatikana baada ya dhambi. Baada ya mtu kujiona mimi ni mkosaji sana, nitafanya nini ili wasijue sasa? Ndugu, utanificha mimi ulimwengu, lakini hautomficha Mungu. Utanificha mimi ulimwengu ndio, lakini Mungu hautomficha. Ndio maana walijifanya kwamba wamevaa, lakini kwa Mungu walikuwa utupu. Yaani utukufu ulikuwa umeondoka tayari. Mungu ajali na yaani umebeba ni jina gani, umevaa majani ya namna gani, kwamba umechukua wewe ni nabii mkubwa, uwe nabii mdogo. Mungu anachojali ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umepeleka jina gani nje, haijalishi umevaa mavazi ya thamani ya namna gani nje. Sizungumzii mavazi haya mimi, ninamzungumzia mavazi vyeo vile mlivyo navyo makanisani, kwamba huyu ni mwalimu wa kanisa, sijui huyu ni baba wa chumba wa kanisa, huyu ni nini wa kanisa. Hayo ndiyo majani ninayozungumzia. Hayo yote ni majani. Hata kuwa na mke, kuwa na mume, yote ni majani.
Kwa sababu kuna watu wengi ambao leo ndio washarati, lakini kwa sababu wanamume hawafikiriki kwamba hili ni jamaa, kumbe ni jamaa ni lisharati. Yaani yule mume ni majani tu yanayomficha aonekane kwamba ambaye yuko na mume anaweza kuwa anajiheshimia, kumbe hii ni panyapuliza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, iwe ni katika huduma, iwe ni katika familia, uvue majani, uvae ngozi. Vua majani unayojifunika, kwa sababu ipo siku majani yakikauka utapata aibu. Unabii unaojivika leo, nabii wa Mungu, nabii wa Mungu. Okay, wewe ni nabii wa Mungu ndio, lakini nataka nikwambie kwamba hayo yote ni majani, kwa sababu majani hayatokufanya uende mbinguni. Kitakachokufanya uende mbinguni ni wokovu. Mungu alimtafuta mwanadamu kwa njia nyingi sana. Mungu akakaa chini na kufikiria, huyu mwanadamu ameenda kinyume na mimi, kuliko kuomba msamaha, yeye amefanya nini? Amejifanyia majani, tena amejificha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi unakuta jamaa ameshakuwa ni baba wa chumba kanisa, anajificha, anajifanya kwamba yeye hapa ameshafika, ameshakuwa bosi, yeye ameshakuwa nabii, anajificha, hataki kuonekana. Nabii ni nani? Ule pale. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote ni bure sana. Sijakataa usiwe na huduma, sijakataa usiimbe, lakini ni vema sana ukawa na ile kitu, iwe kama vile wokovu wako, isije kuwa kama vile vimajani tu fulani ambavyo vitakufunika na jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, neema ya Mungu kwa mwanadamu ni kubwa sana. Kazi ya mwanadamu kazi ya Mungu ni kutafuta mwanadamu apate kukamilika tu. Kwenye clip iliyopita nilisema ndani ya Edeni, huyu ambaye ninamzungumzia leo, Adamu na Eva, walipoteza vitu vitatu. Walipoteza utakatifu, walipoteza kweli, wakapoteza na haki. Kwa hiyo hayo mambo matatu ndiyo mambo ambayo Mungu anakusudia leo wewe unayenisikiliza uwe nayo ndani yako. Mungu hajakutaka uwe na unabii. Mungu hajakutaka uwe mchungaji. Mungu kama hiyo yote itakuwa ni karama tu zinakuja baada ya wewe kuwa na hivyo vitu vitatu. Sasa shida, watu tunakuwa tunadandia mahuduma huku hatujawa watakatifu, tunadandia huduma. Tutafanya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ninakusihi sana mtu wa Mungu, vua majani unaojifunika, kwa maana ipo siku tu moto utakuja yataungua. Ngoja niende nikakuonyesha makusudi ya Mungu kwa mwanadamu ndani ya Biblia. Makusudi ya Mungu kwa mwanadamu ni nini? Mungu, nikasoma Yohana. Baada sasa ya Mungu kuanza kumtafuta mwanadamu, alianza kuwatuma watumishi wake. Baada ya kuona kuna watu ambao wanajifunika majani tu, swala nzima la wokovu hawajali. Mungu alichokifanya, alianza sasa kutafuta namna gani ya kumwokoa yule mwanadamu. Sikia maneno ya mtumishi Yohana. Yohana 1:17. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Kristo. Sasa hii neema ni nini? Ndio maana watu wengi sasa waga tunajichanganya, yaani utafikiri tumeshavuta bangi, sigara, unasikia kwamba tunaenda tu kwa neema. Ndugu yangu unanisikiliza mahali hapa, mbinguni tunaenda kwa neema, nimekubaliana na wewe sana. Lakini pia tukae pamoja ili tuende tukaione neema ambayo inasemekana tunaenda nayo mbinguni ni neema gani? Biblia inasema Yesu Kristo ndio aliyeileta neema. Neema na kweli, yaani msamaha wa dhambi na ile kweli tuliyopoteza pale Edeni. Yaani tuwe watakatifu. Yaani tukisamehewa dhambi tunabadilika tena kuwa watakatifu kwa njia ya Yesu Kristo. Torati ambayo ni sheria ililetwa na Musa, lakini neema na kweli ililetwa na Yesu Kristo. Ndio kizazi chetu, kizazi cha neema, ambao walio wengi neema kama jinsi imesemwa hapo kwenye Biblia na jinsi watu wanavyoiongea neema ni vitu tofauti sana.
Sana sana kwa wale ambao wanavaa majani, wenyewe wanasema tu tunaenda kwa neema, huku wanapiga pesa, huku tunaenda kwa neema. Lakini neema kama neema, makusudi ya neema Mungu aliyokusudia kwetu, ndugu, ni mahali pa kuangalia hivi wewe mwenyewe roho inauma. Ndio neema Kristo aliyokusudia kwetu, neema ambayo ukitizama na kuiangalia unasikia moyo unakuchoma, kwa sababu haujui utaanzia wapi, utaishia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama neema na kweli vilikuja kwa njia ya Yesu Kristo, huyu Yesu Kristo sasa wakati alikuja duniani alianza kutuambia nini? Katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura yake ni ya ngapi? Ya kwanza mstari wa 6. Baada ya hapo Mungu akamtuma mtumishi wake Yohana. Maneno ya Yohana ilikuwa ni kwamba yeye ni sauti ya Mungu, sauti ya mtu iliyotoka nyikani. Hayo ndiyo maneno ya Yohana, kwamba yeye ni sauti ya mtu. Kichwa kinasema ya kwamba vua majani uliyoyavaa baada ya kutenda dhambi. Basi Yohana baada ya kutumwa na Mungu, sauti alijiita kwamba yeye ni sauti ya mtu iliyotoka nyikani isemayo ya kwamba tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kama jinsi ilivyonenwa na nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo pamesemwa tengenezeni, yani kuna watu ambao wamejivika majani tayari, wapo tayari pale kwenye msafara eti tunaenda mbinguni kwa neema. Neema na kweli ililetwa kwa Yesu Kristo. Sasa tukaangalia ya maandiko kama Yesu Kristo alileta neema gani? Biblia Takatifu itatuambia Mathayo sura ya 4, tusome Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 hadi 20. 4:17-20 Mathayo. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Biblia kusema neema na kweli vililetwa kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo amezaliwa, ameshajaribiwa tayari. Roho ashabatizwa, ashawekwa tayari wakfu kwa ajili ya huduma. Yesu neno lake la kwanza kwa kwanza Injili alianza tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndiyo neema ambayo Yesu alituletea, ya kwamba tuyaondoe majani tunayojifunika. Yaani mimi ni wa kanisa fulani kwamba nimemaliza, mimi ni wa sijui, mimi ni nabii, sijui mimi ni mwinjilisti, sijui mimi ni mwalimu, sijui mimi ni mchungaji. Hayo yote ndugu ni majani. Neema ya kweli inatuambia tutubu, tutubu. Huyo ndio Yesu alisema. Yesu alisema kwamba tutubu kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Yesu alijua ya kwamba Adamu ameshajifunika majani ndani ya Edeni. Ndio maana alikuja akasema ya kwamba tutubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Biblia inafafanua vizuri sana. Sitosoma Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 39 45 hivi. Biblia inasema kwamba kuna Waadamu wawili. Adamu wa kwanza ni yule wa udongo na Adamu wa pili ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kama jinsi tulivyochukua sura ya ule Adamu wa kwanza ya kujificha katika majani, tukajificha majani baada ya dhambi zetu, kwa hivyo hivyo tuchukue sura na mfano wa Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi tulivyochukua sura ya Adamu wa kwanza, yule Adamu wa Mwedeni, yule Adamu aliyekosa, yule Adamu aliyekula tunda, yule Adamu aliyevaa majani, vile vile tuichukue sura ya Adamu ambao ni Yesu Kristo, Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Adamu wa pili, ndio maana wapendwa katika Kristo, nataka niwaambie kwamba kuna maadamu wawili. Adamu wa kwanza ni Yesu, ni Adamu yule wa udongo, na Adamu wa pili ni Yesu Kristo. Yule Adamu wa kwanza ndio ambao watu wengi bado wanatembea naye. Yaani watu wengi baada ya kutenda dhambi zao wanajifunika majani, Wanajitia kwamba ni watumishi, wanajitia kwamba ni wahudumu wa Mungu, lakini huku wamevalia tu ni majani, uokovu hauko ndani yao. Lakini neema na kweli imeletwa na Yesu Kristo, ambayo Yesu Kristo alianza kutuhubiri ya kwamba tutubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Siku tulizo nazo si nyingi tena, mtu wa Mungu. Dunia imekimbizwa sana, kwa maana kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivitazama tu kwa mbali, ukiangalia unasema hapa kuna bomu italipuka tu. Lakini watu tunakimbia yaliyo maonyo, tunawaia matabiri, tunakimbia maneno ambayo yatakayosaidia nafsi zetu ili kuondokana na majani tunayojifunika. Tunaenda kufuata watu ambao watatutabiria vitu. Ninakusihi mtu wa Mungu, kama unajifunika majani na unanisikiliza mahali hapa, leo ni siku yako ya kwenda kuyavua majani unayojifunika. Nilisema majani ni hali yoyote ya wewe kujificha ndani ya kanisa, unajificha ndani ya kwaya, unajificha ndani ya uinjilisti, unajificha ndani ya unabii, na wewe ni mchafu. Hiyo ni majani umejifunika. Mungu ipo siku atashusha moto wake kama moto wa Sodoma na Gomora, majani yataungua, utabaki utupu mbele za watu. Kristo Yesu anakutaka utubu. Kristo Yesu anakutaka uwe mtakatifu. Yesu akajua ya kwamba mwanadamu alipoteza utakatifu ndani ya Edeni, akaja akatuambia tutubu. Yesu akajua ya kwamba mwanadamu alipoteza kweli, neema na kweli vilikuja kwa Yesu na kuwa hai. Tunayo haki ya kuwa hai. Hiyo ndiyo neema ambayo Yesu alituletea, kwamba tupate tena kuishi kwa ajili kupitia yeye. Sasa leo watu wengi ni kama vile bado tu tunataka kufa, maana tunashikilia vitu vya ovyo ovyo sana. Tunashikilia vitu vya ovyo sana. Tunaacha wokovu mbali kabisa. Nilisema kwenye klipu fulani ya kwamba nia ya wokovu ni kukubadilisha wewe mtu wa Mungu. Na nikakwambia kama ni magonjwa, kama ni mateso, kama ni shida, asilimia kubwa zinasababishwa na dhambi tunazozitenda sisi. Kwa hiyo tukijitakasa, matatizo yataondoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Tukijitakasa, taabu zitaondoka. Basi kama Biblia imesema kwamba neema imekuja na Yesu Kristo. Neema katika Tito sura ya 2 mstari wa 11 14 inasema neema ya Mungu iwakomboao wanadamu imeshakuja, nayo yatukataza kutenda ubaya na kutenda mema. Yatukataza kutenda ubaya, tuwe watu wenye kutenda mema. Hiyo ndio neema ya ukweli. Tito sura ya 2 11 14. Ndugu yangu unanisikiliza mahali hapa, usikubali ubebeshwe dini. Usikubali ubebeshwe kwamba umeshakuwa tu mwinjilisti umetosha. Bado utafuta nafasi ya kutafuta utakatifu. Ulimwengu tulionao mna vitu vingi. Ulimwengu tulionao tunapelekwa na vitu vya hatari, ambapo yamkini usipojiangalia utajikuta kwenye wokovu haupo, kwenye majani haupo, yani upo upo tu. Sasa sauti iliyotoka nyikani leo inasema ya kwamba tutafute utakatifu, tuyavue majani tunayoyavaa, yani tuvue kule kujivuna, kusema kwamba mimi nimeshakuwa mwinjilisti, nimemaliza. Mimi nimekuwa mtume, nimemaliza. Mimi nimekuwa nabii, nimemaliza. Mimi nimekuwa sijui mwimbaji wa gospel. Tafuta utakatifu. Uimbaji wa gospel hayo ni majani, tena ni majani yale ambayo yameshakauka kweli, pengine hata unabii kidogo. Hawa waimbaji wa gospel, hawa waimbaji wa gospel, hayo ni majani tu ndugu yangu, kwamba nionekane na mimi, kwa sababu walio wengi ndio maana mnatuimbia gospel, mnavaa nusu uchi, mnavaa miwigi, mnapaka mi makeup, mnanyoa viduku. Hayo yote ni majani, hayo yote kusaidia kitu. Siku ya mvua kuja, siku ya jua kupiga, yote yatakauka. Utapata hukumu, mtu wa Mungu, utapata hukumu wewe. Nataka nikwambie kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Karama ulionayo Mungu anataka ikomae, Lakini anachotaka kwanza uyavue majani, kule kujisifu kwa mdomo mdomo ovyo ovyo, wakati maisha ya utakatifu au yaishi.